Nimelala kwenye vituo vya polisi zaidi ya 22. Ukienda Dar es Salaam nimelala Chang'ombe, Mburahati, Oysterbay, Central Police. Morogoro nimelala vituo 6. Nenda Dodoma Central Police, nenda Mbeya, nenda Mwanza, nenda Mara. Kote huko kuna, ukienda kwenye leja yangu, kwenye leja za vituo vingi vya polisi utakutana na jina langu. Mimi sio mhalifu, mimi sio jambazi. Nililala kwenye vituo vya polisi kwa sababu ya kupigania haki. Hiyo moja tu. Yaani mimi sijawahi kuwa muongeaji sana. Mimi niliamini sana katika field. Lakini nimepoteza ndugu zangu wengi sana. Kuna mtu alisema hapa Ruge, mimi nimepoteza ndugu zangu wengi sana wa karibu kabisa, ambayo ingewezekana hizi harakati ningeacha. Kwa sababu gani? Naweza kufanya maisha yangu nikaendelea tu na mambo yangu mengine, lakini nilichokutana nacho gerezani kiliniumiza sana. Yaani sikuwahi kuijua nchi yangu vizuri mpaka nilipoenda gerezani. Mimi sikuwahi kufikiria kama nitaenda gerezani nitakutana na Mtanganyika aliyesingiziwa kesi, alafu ni mahabusu hajahukumiwa. Yaani amekaa gerezani mahabusu miaka 7. Sikuwahi kufikiria. Yaani hicho kitu ambacho kiliumiza sana moyo wangu. Mimi sikuwahi, huwa napita nje ya magereza. Ila nilikutana na mtu akanambia, Mwaipaya, unaona hili geti la magereza? Mimi nina mwaka wa 6 sijawahi kutoka kwenye hilo geti la magereza. Mwaka wa 6. Huyu sio mfungwa, ni mahabusu. Miaka 6 kesi yake haiendelei, yuko ndani ya magereza. Alafu unasema tusipiganie haki, tuendelee na maisha mengine. Miaka 6 mtu amefungiwa, yani ameshikiliwa tu mateka, yuko sehemu. Wengine miaka 5, miaka 4. Hatukatazi mtu kuhukumiwa na mahakama. Hatukatazwi mtu kwenda gerezani, lakini haki itendeke. We miaka 6 mtu mahabusu, yani kesi na sio wale tu ambao nyie hamjui, wale mashehe wa Uamsho kule Arusha. Wale mashehe wa Uamsho kule Arusha walikaa miaka mingapi gerezani? Miaka 8. Serikali baadaye ikaja kusema haina nia ya kuendelea na kesi. Mtu amekaa gerezani miaka 8 mahabusu, alafu serikali inasema yani hana hatia, miaka 8 tayari hana apewi fidia. Ndio maana tunataka katiba mpya, makosa yote yawe yana dhamana. Polisi wawe polisi, tutoke kwenye police force twende kwenye police service. Hao wa sasa kwa lugha wanaitwa police force, yani kazi yao ni kuforce. Wakija watakukamata, watakutikisa, watakutupia kwenye gari, hata kama hawajui kosa lako. Watakuaibisha kwa watoto, watakudhalilisha. Mwisho wa siku watakwambia hauna kosa, tulikuonea. Mtaa mzima ushaibika, wamekukwida, boxer imeonekana, watoto wamekutupia juu ya gari. Tunahitaji police service, sehemu ambayo haihitaji kutumia nguvu. Watakuja, watajitambulisha, watakuchukua, watakupeleka polisi, utaambiwa kosa lako, kama kwenda mahakamani, utaenda mahakamani, utapewa haki yako ya msingi. Tunachokipigania sisi tarehe 7 kwenda kwenye maandamano ya barabarani, tupate haki ya mahakama. Wewe maskini ukienda mahakamani ukiwa una kesi na Rostam Aziz, ukiwa una kesi na mtu yote mwenye fedha, fedha isiamue kesi yako, fedha isikufanye ukakosa haki, bali muhimili wa mahakama uwe huru, mtu awe ana pesa, apate haki yake ya msingi. Ndicho ambacho tunakipigania tarehe 7. Tarehe 7 tunaenda barabarani, mimi na wewe tupate haki ya kumchagua kiongozi tunayemtaka. Sawa sawa, tarehe 7 tunaenda barabarani ili mimi na wewe tupate kiongozi tunayemtaka, tupate haki ya kuchagua viongozi tunaowataka. Mimi na wewe tarehe 7 tunaenda barabarani kwa ajili ya kupinga utekaji kwenye nchi yetu ya Tanganyika. Mzazi wako akikuzaa, wewe ukizaa mtoto wako, kazi ya kuchukua uhai iwe kazi ya Mungu, isiwe kazi ya serikali haramu. Wewe ukimlea mtoto wako kwa upendo, mtoto wa kipekee, kazi ya kuishi iwe kazi ya Mungu, isiwe kazi ya mafwele ya Samia na serikali yake haramu. Hicho ndicho tunachokwenda kudai barabarani. Tunakwenda barabarani, mimi na wewe, watoto wangu mimi maskini na watoto wa tajiri wapate haki ya ajira kwenye nchi ya Tanganyika. Tunakwenda barabarani kama ambavyo wanatibiwa wabunge vizuri, mawaziri na viongozi wa serikali. Mimi na wewe, nikiumwa kansa nitibiwe, nikipata changamoto ya figo nitibiwe, ini likifeli nitibiwe, kama ambavyo watoto wa vigogo wanatibiwa. Tunakwenda barabarani kuwataka watu wanaomiliki pesa zetu wa Tanganyika, Waache kufanya ufisadi kwenye pesa za Tanganyika. Nenda kasome ripoti ya CAG ya kila mwaka, yanaliwa mabilioni ya fedha. Tunakwenda barabarani kuidai rasimu ya Jaji Sindo Warioba, rasimu iliyosema wananchi ndio watakuwa waamuzi wa fedha zao. Wananchi ndio watakuwa waamuzi wa fedha zao. Wananchi watamwajibisha mbunge ambaye atazingua bungeni. Bunge atakwenda kupitisha tozo bila kuwashirikisha wananchi. Wananchi watakuwa na nguvu ya kumuondoa. Tunakwenda barabarani kudai nguvu yetu sisi. Tukisema mtu asitekwe basi asitekwe. Tunataka katiba mpya ambayo ni maoni ya sisi wananchi yaliyosimamiwa na Warioba kwamba kuwe kuna haki za binadamu. Binadamu mmoja akipotea au kupotezwa, sehemu ambayo binadamu huyo amepotea, iwe Temeke, OCD wa Temeke atawajibika, RPC wa Temeke atawajibika. Tukifanya hivyo, tukiwa tuna nchi hiyo, polisi watalinda raia kwa sababu wanajua raia akipotea wao watawajibika. Hiyo ndiyo sababu kuu ya kwenda barabarani kudai katiba mpya ambayo itaitengeneza Tanganyika ambayo tunaitaka. Wewe fikiria hapo mtaani kwako angekuwa anatokea Mdude Mpaluka Nyagali. Baada ya Mdude Mpaluka Nyagali kupotezwa, polisi kata akachukuliwa hatua, OCD akachukuliwa hatua, RPC akachukuliwa hatua. Unategemea watu watatekwa? Unategemea watu watatekwa? Hawawezi kutekwa. Hiyo ndio Tanganyika ambayo tunaipigania na tupo tayari kuifia wakati wowote ule. Tuko tayari wake zetu wabaki wajane, watoto wetu wabaki yatima wakati wowote ule, kwa sababu ya huo wajibu mkubwa ambao tunaofanya. Hatuhitaji utekaji. Watu wanatekwa zaidi ya 2,000, hakuna mtu yeyote anayewajibika. Anakuja mtu anakuambia walitekwa kwa sababu ya mapenzi. Hiyo Tanganyika hatuhitaji kuisikia. Hakuna kitu chochote ambacho kimebadilika. Mimi na wewe tuna jukumu la kuibadilisha Tanganyika. Usione kama tunashindwa, nikwambie mbinu ya kuweza. Wewe shiriki. Andika kwenye box lako usiku huu, nenda kwenye mti barabarani kabandike, andika Sabasaba tunatoka. Chola kwenye kuta zote Sabasaba tunatoka. Chola chini, chola kila sehemu Sabasaba tunatoka. Vyoo vya kulipia, vyoo vyote vya shule na kila sehemu. Andika Sabasaba tunatoka. Ujumbe utafikia. Una uwezo wa kushiriki. Sawa sawa. Ipo siku mimi na wewe, Tanganyika itakuwa ni mfano mzuri wa nchi ambazo zimeendelea. Leo mifano tunaitolea Kenya, Afrika Kusini, japokuwa Afrika Kusini